Mexico imechukua hatua kubwa ya kujenga kambi za wakimbizi karibu na mpaka wake wa kaskazini, hatua ambayo inatajwa kuwa sehemu ya juhudi za kukabiliana na sera kali za uhamiaji za rais wa Marekani. Kambi hizi zinalenga kuwahifadhi wahamiaji na wakimbizi kutoka nchi mbalimbali za Amerika ya Kati kama vile Honduras, El Salvador na Guatemala ambao wanasafiri kuelekea Marekani kutafuta hifadhi au maisha bora. Kambi hizi mpya zimeundwa ili kutoa makazi ya muda, huduma za msingi kama chakula, maji safi na huduma za afya kwa wahamiaji. Hata hivyo, hali katika kambi nyingi ni ngumu kutokana na msongamano mkubwa na rasilimali chache, jambo ambalo limeibua wasiwasi kuhusu haki za binadamu na usalama wa wakimbizi. Hatua ya Mexico kujenga kambi hizi inaonyesha jinsi nchi hiyo inavyojaribu kutafuta suluhu za ndani kwa mgogoro wa uhamiaji, huku ikijaribu kushirikiana na nchi mbalimbali ili kupunguza athari za sera za Trump. Licha ya changamoto, juhudi hizi zinaonyesha nia ya Mexico kushughulikia mgogoro wa uhamiaji unaoendelea katika ukanda huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.